Tengeneza biashara ya dawa ya ARV au dawa hizi za maambukizi ya virusi unaita ukimwi, kuna kondom, si kuna mafuta, si kuna nini. Ni watu waliopevuka ambao wana uwezo kuitikisa hata nchi. South Africa mzee fulani alikuwa rais, alikataa, walimuondoa. Si kitu kidogo kama mtu anavyofikiria, hapana. Ni biashara kubwa sana na ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ukiona mtu kaleta ufumbuzi, kwanza lazima ashughulikie yani usalama wake kuliko hiyo biashara yenyewe, kwa sababu watu watakuondoa tu. Ukitazama Uganda pale kuna kiwanda kinatengeneza zile dawa, zaidi ya dola bilioni ngapi waliwekeza pale? Zaidi ya dola bilioni 200 nafikiri. Sasa unatarajia mtu katoa pesa ile alafu wagonjwa wasiwepo, wao wanapata faida gani? Au wenye mamlaka wanapata faida gani? Kwa hiyo ni lazima umfikiri kwa kina, si biashara ndogo. Huku kuna masuala haya ambayo si tupo ni ile wana akili zenye kukua, akili zenye kukua. Lakini kwa upande wa dawa namshukuru Mungu tumemaliza. Nipo nashughulikia namna gani natengeneza mfumo wa ulinzi ambao utanifanya niwe salama zaidi, na nikiingia kwenye soko hakuna vita ya kushindwa. Unapoingia vitani unakwenda kushinda. Nilikuwa nasikiliza uwezo wa silaha za watu wengine, nguvu zao. Kwa hiyo nimeshajua sasa. Kwa hiyo natengeneza mfumo wangu. Mfumo wangu ukikamilika naingia kwenye biashara. Sina haraka, sina haraka, naridhika na maharagi. Mimi napenda sana maharagi. Naridhika na maharagi zangu, maharagi yangu, naridhika na kula ndizi, nikila kaugali kangu safi, wala sina pressure ya kitu chochote. Kwa hiyo sishawishiki hata kidogo, si umesoma, si una mabilioni kwangu, wala sikujibu. Kwa hiyo mimi naamini bahati nzuri na silaha mbili ambazo nimezitolea na nitaendelea kuzitolea ufafanuzi, 4A9, 4A5. Biashara imeisha. Kwenye HIV biashara tena hakuna. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni namna gani nawasaidia Watanzania wenzangu, nawasaidia Waafrika wenzangu, na nawasaidia kwa kweli. Na mimi namshukuru Mungu sikwami, maana hata ni kwamba leo nikimpigia mtu simu dakika 5 nyingi atachangia kutokana na msaada wa T.R.Msigwa kwenye jamii. Na umaarufu wake T. R.Msigwa unazidi kuongezeka baada ya kugundua hivi vitu viwili na kuendelea kuisaidia jamii sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyasema haya machache. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ujasiri na uwezo wa kuwasaidia Waafrika.